Yo, ladies and gentlemen, my Gen Z, West Z, na kila msee karibuni hapa hivi. Expozinga yet with another one. Now, guys, I want you to pay very close attention. The scamming game of Kuja to Trade is taking another different level. And this is serious because there is some serious money laundering. I will show you later how it's happening. But right now, kwanza kuja tuanzie hapa. Nataka nikuulize swali as you watch these videos. Pay very close attention. Come with me, let me show you what I exactly mean.
Faida ndo wanafika bana. Samsung S25 Ultra ndo inafika. Ile profit ya jana. Unaona ile profit ya jana? Ndo nimeendea, nimeamua nichukue hii ya kuwatumia pesa. Hii ndio itakuwa inawatumia pesa sasa. Mambo live. Eh? Nimeona mnasema sijui yo. Wewe unatumia simu gani? Nini gani? Hebu kuja cameraman karibisha hapa. Ona niki unbox Samsung S25 Ultra. Unaona? Mbaya mtu wangu. Watu wa trade. Betabinary.ke. Betabinary.ke. Mbaya. Profits za jana. Eh? Jana wenye walikuwa live yangu waliona venye tuliua market. Woo. Ai. Ai, Mungu Baba, baraka kama hizi. Unaona? Tu ni mpya. Brand new. Brand new. Wow. Ah. Ja, ni mwecheche. Eh? Acha nifungulie saa hii saa hii. Hii ndio inawatumia pesa leo. Hii ndio inawatumia pesa leo. Mkue on, mkue on. Saa 8. Saa 8 mkue on. Samsung Galaxy. Aha. So unaona guys?
Anyway, I hope you may understand. So, mi nataka nikuulize swali bro. Nataka nikuulize swali, you watching me right now, okay? Somehow, somebody is standing to a car worth in between 5 to 6 million. Na hiyo gari ikiwa brand new modern, okay? Sio hizi zenye zinaletwa saa hii. Hiyo gari ujue tu hivyo ikiwa hivyo, that is about 5 million, 6 million. Kama ni brand new mpya, inaendaga up to 15 million. Are you getting my point? But somehow simu ya less than 200,000 inaku excite. I mean, like, let us get serious. Unajua kama unaweza afford simu ya, unaweza afford gari ya 5 million, na ukienda uangalie kwa video zake kuna time anapose akiwa na iPhone 17, I assume Pro Max. How is Ultra S25 exciting you so much to an extent unakuja kuambia watu mnaona anauliza ati natumia simu gani ndio hii? Bro, that should tell you already, yote ni kipindi. Juu mimi hakuna venye naweza kuwa na own. Sijui kama ameona huyo msee anaitwa sijui Bafao ama General Bafao. Hakuna venye naweza kuwa na own gari ya Defender 20 million alafu gari ya 5 million inani excite. Sidhani. Unaget? So kama kakitu kama simu ina excite hawa wasee. Na sasa sisi wenye tuko na zote na hii ni Ultra S25, inamaanisha basi inafaa tuko huko kwa mawingu huko tunakuwa excited over that. That is totally a joke. We amka hapo youth. Wacha nikuambie tu. Unaona hiyo hustle yako unapiga tu ndogo. Uko tu fiti bro. Usipewe pressure na msee. Hiyo yote yenye unaona kwa mitandao ni vipindi. Usipewe pressure. Just calm down, do your thing slow slow, utafika. Una get? Hawezi kuwa na gari ya more than 5 million alafu simu ya 150K inaku excite mpaka lazima uonyeshe watu ki unbox. Alafu hata simu yenyewe ukipata, by the way, kama ushainunua Samsung Ultra S25 na ilikuwa na nylon juu ya hiyo box bro. Anyway, isikuwe ni matusi, but mimi nakwambia usipewe pressure kijana. Sasa hapa ndio nataka upay attention, pay very close attention. Now I want you to clearly watch this, okay?
Sumba sasa. Wazumia kwa waende wa nini? Waende wa search huko wenye wana searching.
Kinani za Mbono.
Basi.
Okay. Aya, let us go to another one.
Gari za watu matako hisi kuja angalie hii. Ile goshodo inakifanya ndo inajua kuangalia number plate za gari za watu. Matako hisi kuja angalie hii. Enda hii nataka hiyo angalie utuwekee YouTube. Tuwekee YouTube za hii nataka kuona hiyo video kulipost. Nyankanya wewe. Cha upuzi.
Okay. Nyanganya. So, kama mjui kuna game fulani mpya inachezwa and it is only I Expozinga that is going to bring you to speed, because many of you huwa mnapitwa sometime because I don't know why, but sometime huwa mnapitwa sana. So why the confidence? You must ask yourself, why the confidence? Ama amebuy gari. Relax Morio, just calm down. Relax Morio. Expozinga kwa hapa atakuchanua. So there is a new game that is going on, okay? There is a new game that is going on. And if you've noticed, we are just a few, now we can call it like we just a few months away from elections. And people are stealing money hugely. And they are stealing in different ways. They are doing what we call wash wash hugely. And one of the places that actually wash wash is happening is a place called Tatu City. Come with me, let me show you something. Now, hakuna kitu interesting kwa scammers kama place inakaa posh na inakaa fiti. Enda uangalie, for instance, huyo jamaa anaitwa Onyango Tate, labda change. This is the same thing. Okay, this is the same place, same thing. And ukikuja kwa tu video tu vijana, ukikam tu uta find one thing is very common. They are doing videos in one place. Where is that place? It is called Tatu City. Okay? So ukipitia hizi video utapata the same thing happening, same place. Okay? Ukienda hata kwa Onyango Tate, unaweza search Onyango Tate, you will find it is the same place. Hata hii kifaranga, you will not even go any further. Utaenda mbali sana. Hizi videos before waanze, you will find again are same places. Unaweza enda hata kwa Onyango Tate uangalie, utapata ni same place. Why? Because the binary option or binary whatever traders, they are always at these places. Na pesa zenyu zenye zinaibwa, by the way, mjue zinainvestiwa wapi? As Africans, they are investing in what? In these Tatu cities. So this is the only place they can get these boys to come and do their videos and showcase, you know, I have a better place, I am a trader and blah, blah, blah stuff. So wewe unafikiria, by that this is real. But there is something that is very shocking I want to share with you. Nataka sasa hapa ndio tuulizane maswali, okay? Just come with me, calm down, usiwe na haraka. Okay, hata before tuende mbali, nataka ujiulize swali hapa. So, somehow they just found themselves together, okay? They just found themselves together and they were given this vehicle by this one plug at the same time. But look at the body posture. Kama wewe ni mjanja mtu wangu, psychology haihitaji ati ukuwe unaenda kutibu watu ama nini. Psychology nataka tu tumie kiongo kidogo, eh? Tumia kiongo tu kidogo. I want you to analyze this picture. Before asalamie huyu boy, look at the way this kakijana kamejishika. Pause, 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 pause. Unaget? Eh? Mko na magari sasa, nyinyi ni masonko. Unaona? Hey, ni gari yetu, ni gari zetu. Now, this is the plug. Lazima ukitaka kuosha domob, lazima ukuwe na kitu kama gari exotics. Sasa hizi gari exotics hizi zinaonyesha au ma traders wako na pesa mingi, wako na pesa mingi sana, unaona? So sasa unacheki mavijana wameletewa gari mbili the same. Yeah, sisi ni nini? So the registration of the number plates, by the way, if you go and check, it is real. You'll find that hapo kuna Mandela Jesse, that is the cowboy, and then the other boy as well. Ukienda kuangalia hiyo number plate, Utaangalia ni ukweli. But these boys kitu hawajui, jina zao ndo zinatumika kuosha do. Unaget? Because they don't own those vehicles, they have nothing at home, zero. Wazazi wanateseka tu as usual. Hawa wenyewe wanaonyesha ni aje, ai, maisha imekuwa fiti. But hii kipindi imepangwa na imepangwa vizuri sana because lots of money inaenda back to what? To Dubai. Usipewe pressure na number plate ya gari. Sawa, usipewe.